Mara ya mwisho maji yametoka lini pale?
Bomba lolote lilokuja, sijawahi kuchota maji hata siku hii moja yote.
Miezi yote.
Huyu ndiyo bosi wetu, tunamjua, tunamuelewa, lakini mimi sijaona kwenye bomba letu linatoa maji hata siku moja. Hawa wenyeji wetu mlishachota maji hata siku moja?
ABP hapo ambapo alipo hajatoa maji,
Aha, unaona
Haijawahi kutoka maji.
Lakini DP zingine.
inatoa kwa kusuasua, kwa kusuasua.
Kwa jina naitwa Faha Rogola Gworo, ni mzaliwa kijiji cha Nyamirembe, Nyamirembe na ni mzaliwa Nyamirembe. Maji yenyewe siku za nyuma yalikuwepo, ila hizi kama wiki mbili hivi ni utata, maji hayatoki, ila yanatoka.
Huko nyuma yalikuwa yanatoka.
Na mimi ni mtumiaji wa maji, nimevuta maji ila hayatoki sasa, hayatoki sasa hivi.
Nyumbani kwako kama wiki mbili.
Leo ndo nimeona maji yametoka, nashangaa tatizo sijui ni nini. Ndio maana nimeona ugeni umekuja, msafara umekuja, nikajua labda tatizo labda ndio hilo.
Tunasema wananchi, kuna baadhi ya sehemu kulikuwa na matatizo, maji yalikuwa hayafiki kutokana na changamoto kama nilivyokuambia mara ya kwanza ya umeme.
Ile eneo la karibu hapa anapoongea mama, kwa nini maji?
mimi hata sasa hivi twende nikaonyeshe mabomba ambayo hayatoi maji,
Kuna maeneo kulikuwa na tatizo changamoto la mita, kwa hiyo tukawa tumemwelekeza mkandarasi aweze kuzirekebisha hizo mita ili zifungwe na maji yaendelee kutoka.
kwa maana tuna shida sisi.
Kwa hiyo kwenye maeneo hayo kwa sasa hivi maji hayatoki, tunafanya marekebisho ya mita.
Unajua ni kosa, eh?
Tutakapofanya marekebisho ya mita
Yaani mita mtu asipate maji. Si bora umfungulie maji umpe bili ya kukadiria
kwenye vituo vya kuchotea maji, Mheshimiwa Naibu Waziri, ndio.
kwenye vituo. Hem, sogea na wewe. Maana naona kama DM hapa hali ya hewa itabadilika.
Hapana, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Wewe ni nani, jitambulishe.
Mimi ni msimamizi wa mradi, naitwa Martin John Mpoli, msimamizi wa huu mradi. Kilichofanyika ni kwamba mkandarasi baada ya kufunga mita, zile mita zingine zilikuwa ni za plastiki, zinazidiwa na pressure. Kwa hiyo tukamuinstruct azitoe azibadilishe, sababu zilikuwa na leakage. Kwa hiyo tunapata gharama kubwa, yani tunapata hasara ya maji, maji yanakuwa yanavuja. Kwa hiyo tumemwandikia azibadilishe.
Mlimwandikia lini?
Tuna mwezi sasa tumemwandikia. Tuna mwezi tumemwandikia sasa.
Mmefuatilia?
Ndio tumeshamkumbusha.
Sasa yule mama anakwambia ni miezi mingi, wewe unasema mwezi.
Ya huenda upande wake yeye ana changamoto hiyo, ndio maana kuna maeneo mengine kama tulivyosema maji yanafika, maeneo mengine maji.
RM una majibu?
Mheshimiwa, kwa kifupi ni kwamba tulipokea taarifa kutoka kwa DM na kwa mtaalamu ni kama wiki moja imepita kwamba mita ambazo zilikuwa zimefungwa pia ubora wake ulikuwa ni mdogo.
Lini?
Kwa hiyo wataalamu walibidi wamuinstruct mkandarasi ili aweze kuzibadilisha. Sasa kwa mantiki hiyo, ina maana sasa zile mita zilikuwa zinatolewa na mfumo kurekebishwa.
Kama mlikuwa mmepewa taarifa maji hapa hayatoki kwa sababu ya mita, kwa nini maji yametoka jana na leo? Maji leo yanatoka?
Leo yametoka.
Kwa nini leo mita zimetengenezwa?
Kwa kesi ya huyu wa nyumbani hana tatizo hilo la mita. Kwa kesi ya nyumbani
Kwa nini siku zote maji hayajatoka, yanatoka jana na leo?
kulikuwa na changamoto ya umeme, Mheshimiwa Naibu Waziri. Tulikuwa na changamoto ya umeme.
DM, unafahamu kwa nini uko hapa?
Ndio. Tunafahamu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Unajua hauko hapa kukaa ofisini.
Ndio Mheshimiwa Naibu Waziri.
Moja ya majukumu yako ni kuhakikisha watu wanapata maji. Chanzo kimeshaeleweka, mtandao umeshatengenezwa. Kwa nini mnakuwa na sababu nyepesi nyepesi za watu kukosa maji? Mnasubiri mpaka kiongozi aje ndio mtu aende kupata maji. Ndio sasa nimekujibu hivi, unawasha umeme kwa sababu naibu waziri anakuja, au unapaswa kuhangaika kuhakikisha huo umeme ungefanya initiatives umeme uwake ili wananchi wapate maji? Huna sababu ya wewe kuhangaikia umeme kwa sababu naibu waziri anakuja. Hangaikia huo umeme kwa sababu wananchi wanakosa maji. Unaelewa DM?
Sawa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nimekunoti. Kama hivi viatu ni vikubwa vinakupwaya, tutamleta mtu ambaye yuko tayari kukimbizana na kasi yetu. Hatuko tayari kuendelea kukaa na mtu ambaye anasababisha wananchi wakose maji, alafu sisi tunaendelea kuhangaika kuona kwamba tunaleta fedha zikamilishe miradi. Miundombinu ya maji inakamilika, vitu vidogo vidogo unashindwa kujiongeza kwa wakati, kwa sababu mpaka unasubiria bili inafika milioni 17. Uko wapi? Kwa nini unaomba tayari maji yameshakufika hapa ndio unaanza kuomba hela? Huo ni uzembe. Wananchi, sisi tunatembelea hii miradi kuona kwamba tunapata matatuzi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vinaichafua serikali. Hili angalia namna gani unajirekebisha, na ukiendelea na mwenendo huu kitakachokupata usije ukamlaumu mtu.